Yaani umeona kunitongoza huku mtaani haitoshi, umepeleka ujumbe kwenye familia yangu. Wewe hujui kama mimi nina mume?
Mama Mariamu, nilikuwa sina nia mbaya.
Nachotaka kukwambia, ukome kufuatilia maisha yangu, ukome. Nina mume wangu, tafadhali.
Mama Mariamu, kama nilivyokuambia, nilikuwa sina nia mbaya. Mimi nia yangu ni kuoe Mama Mariamu, na ndio maana nikatumia kumwagiza kakako nilipokutana naye njiani.
Wewe unataka kunioa mimi, unataka kumuoa kakaangu?
Unajua Mama Mariamu, mimi nakupenda sana, ndio maana nataka nikuoe wewe, mpaka nikamtumia kakako aje akueleze swala hili.
Kwa nini umwambie kakaangu wakati mimi umeniambia na nikakwambia nitakujibu? Wewe huko unakoendea huko, naona unanitafuta na unachonitafuta utakipata. Nitakufanyia kitu kibaya wewe, mbwa wewe, ushindwe kutambua nani amekufanyia.
Mama Mariamu, Mama Mariamu, ah, huyu Mama Mariamu huyu. Mama Mariamu, nakupenda, nahitaji niwe na wewe Mama Mariamu, nakupenda Mama Mariamu, nikubalie, nakupenda sana, sina mwingine zaidi yako Mama Mariamu, nakuhitaji Mama Mariamu. Ah, we Mama Mariamu, nakupenda sana sana, nifanyeje mimi? Nikupe nini ndio nikubalie? Ndio maana nikamwagiza kaka yako. Mama Mariamu, nakuomba. Ah. E Mungu we, hebu kwanza nisikilizishe kwa Mama Mariamu, nampenda sana sana. Sawa sawa, haina shida, sawa.
Hapa ndo kwa kaka yako shogangu. Hapa ndo anapokaa, nimemtafutia mwenyewe chumba. Muone mazingira mazuri eh? Hatimaye tena leo nimewakutanisha ndugu wawili, mlikuwa mmeachana muda mrefu. Ibra, dada yako umemwona? Dada, kakako ndo huyo hapo nahisi. Si ndo huyo eh? Basi hamna shida. Huyu ni kakako namfahamu toka muda mrefu. Una kaka mpole, mzuri, mtaratibu unajua eh? Alafu mmefanana. Ina maana nyinyi kutoka wewe ndo huyu au kutoka huyu ndo wewe?
Kutoka mimi ndo yeye.
Ile si umefanana na mama, sijui na baba, yani kiukweli huyu Mungu huyu. Kwa hiyo utaratibu wa kakako ndio umefanya mpaka nije nimlete hapo kwenye nyumba nzuri yenye utaratibu kutokana naye mwenyewe alivyo. Hivyo yani. Kwa hiyo ikiwezekana mgeni wako huyu unaweza kuingia ndani, mimi nikaendelea na shughuli zingine. Au nimekosea kumleta dada yako hapa? Yaani umesikia dada? Huyu nimemtafutia chumba, hata hela ya dalali sijamuomba. Kwa sababu nimemwona mtaratibu, mstaarabu. Kwa hata ukitaka chumba mtaa huu, nitakuweka karibu na nyumbani kwangu pale ili hata ukipata tabu yoyote ndogo ndogo kula nini, tukawa tunakaa pamoja. Haya, kwa elini jamani.
Asante.
Haya, bye. Bye.
Dunia simama nishuke, yamenishinda ya duniani. Lipi nifanye, lipi niepuke, nakosa amani. Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana. Achagui Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Bwana Kisome, nimekuita kuhusu na jambo lako uliniambiaga kipindi kile.
Jambo gani hilo mjomba?
La kuhusiana na mjombangu Tausi.
Oh. Mjomba, unataka kuniambia kwamba Tausi amekubali kuolewa na mimi eh?
Hivi wewe una matatizo gani? Wewe ni sehemu ya kukaa kweli? Yaani uko ndani haujulikaniki, uko nje haujulikaniki. Unakuja kukaa sehemu kama hizi? Yaani unajitesa, utafikiri kama kwenu hakuna. Kuna kitu ambacho umeomba nyumbani ukashindwa kupewa wewe.
Sasa mbona umeanza kufurahi kabla hujaniambia mjomba? Ina maana Tausi kakupa jibu zuri eh?
Hapana mjomba, hakuna jibu zuri wala nini. Siku zote watu wanasema mshika mawili moja umponyoka.
Una maana gani mjomba?
Ina maana kwamba mshika mawili moja mponyoka, inatakiwa ashike moja abakiwe na moja. Sasa sawa sawa na wewe bwana Kisome, inatakiwa ushike moja ubakiwe na moja, yaani umwache mkeo ubaki na Tausi.
Hata kama uombe chenye thamani ya design gani, ulishai kusema ukashindwa kupewa? Unakuja unajiweka huku. Kwa una matatizo gani labda?
Mimi sina shida yoyote ile.
Hauna shida yoyote? Unajiona uko sawa wewe? Huna shida kabisa? Si ndio? Hivi ungekuwa una shida ungekuja kukaa huku? Sehemu hata haieleweki. Yaani hata ufanye nini huko barabara unakutana na watu wa ajabu, hata yani hawagawanyiki. Kweli?
Mjomba, mbona unanichanganya? Mimi nilikuja siku ile kukufuata kweli, nikakwambia mimi nahitaji kumuoa Tausi. Sasa leo hii unaniambia niweze kumwacha mke wangu ndo niweze kuoa na Tausi. Hii mjomba imekaaje sasa?
Unapotaka kumuoa Tausi alafu akae na mkeo, mkeo wewe ni mkorofi. Sasa nimekaa na kufikiria, nikaona nitamsaidiaje bwana Kisome. Nimekaa nimewaza sana, nikaona bora nikuite nikwambie kwamba mshika mawili moja mponyoka. Cha msingi ninachokiona mimi na kutafakari kote, mwache mke wako umuoe Tausi. Hata mimi kidogo kwa upande wangu naweza nikakusaidia kwa msaada uliokuwa mzuri, kwa sababu mke wako wewe ni tata sana, ni mkorofi.
Mbona unajidhalilisha? Mamako unamweka roho juu. Yaani anakaa maisha yake ameweka rehani kwa sababu yako. Anakaa tu anakuwaza wewe. Unamtia pressure mamako. Kwa nini usirudi nyumbani? Kinachokuweka kuni nini labda?
Lakini mimi sidhani kama kuna shida yoyote, kwa sababu hata siku natoka mimi niliwaambia kabisa. Mimi kuna mambo yangu nayafuatilia, kuna issue zangu nazifuatilia. Zikikaa sawa mimi si nitarudi tu nyumbani.
Una mishe gani unafuatilia? Unajua ulivyopauka? Hiyo ndo mishe. Yaani umepauka ueleweki. Afu nasema kuna mishe zangu nafuatilia. Sasa nisikilize. Ukimaliza hizo mishe zako na kuomba urudi nyumbani. Si unanielewa?
Kwa mjomba, ina maana we hauna msaada wowote ambao unaweza kunisaidia mimi ukiachana na swala la mimi kuniambia niachane na mke wangu? Mjomba, unajua mimi nakuamini sana wewe, na ndio maana hata ile jambo nikaamua kukuletea wewe, nikajua kabisa utanisaidia. Hebu basi nisaidie kwa namna nyingine, sio namna hii ya kumia kuachana na mke wangu.
Hapana, mimi msaada wangu ni huo tu, na wazo langu ni hilo kwamba uachane na mkeo kama unataka kumuoa mpo wangu Tausi, uachane na mkeo. Hata mimi nitakusaidia, utajua jinsi gani Tausi nitaongea naye na utamuoa, lakini endapo utapomwacha mkeo, kwa sababu mke wako bwana Kisome ni mtata sana.
Yaani hivyo ulivyopauka, ukija pale nyumbani, ukikaa pale nje ya geti, akitokea mtu ambaye hakujui, anaweza akakuitia mwizi akasema tumevamiwa. Kumbe ni mtoto humo humo ndani. Naomba urudi nyumbani. Unanielewa? Aya, una shida yoyote? Labda fedha, mahitaji yoyote ambayo unataka?
Niliondoka na pocket money ya kutosha sana. Kwa hiyo sihitaji chochote kile. Kama nilikuwa nahitaji nilikuwa tayari nishawasiliana na nyinyi.
Ungekuwa hujaishiwa ungekuwa hivyo. Sawa. Pili, naomba muda wowote, saa yoyote uwe hewani na nikupigie simu upokee, hata kama ni usiku wa manane. Sawa? Naomba nikupate kwa wakati. Usinipangie muda wa kukupata. Tunaelewana? Mimi naenda zangu.
Salimia mama.
Aya, sawa.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kuyafanyia kazi hayo yote unayoniambia. Ngoja kwanza niende nyumbani nikawaze kwanza hayo, kisha nitakupa mrejesho.
Sawa, kama utakuwa umenielewa, kayafanyie kazi. Ila bwana Kisome, utapoenda kuyafanyia kazi usichelewe, ili na mimi nijue jinsi gani ya kuongea na Tausi.
Sawa, hamna shida.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Vipi shogangu?
Poa.
Yaani bora hata ulivyotoka mwenzio.
Kuna nini tena?
Maana nilikuwa najisikia vibaya kuingia tena huko ndani.
Kuna tatizo?
Kuna kitu nimesahau kwako.
Kitu gani?
Unajua tushakuwa ndugu sasa hivi, ni marafiki. Unajua takiwa tubadilishane namba.
He, namba tena.
Kwani kuna ubaya labda?
Wala. Acha nikupe. Hii hapa.
Ni save nani?
Save tu dada, inatosha.
Dada nao wengi humu. Sawa, dada Ibra.
Itakuwa hivyo, itapendeza.
Haya. Asante. Unaelekea huku, unaelekea huku?
Mimi nadhani narudi barabarani maana nilikuwa nisha request. Kwa nataka nirudi hapo nitafute usafiri naondoke zangu nyumbani.
Basi tuongozane kama utajali.
Haina shida.
Haya, twende. Ila usijisikie vibaya, nimefanya tu hivyo kwa sababu nimeona ni mtu mtaratibu, mstaarabu kama ndugu yako.
Achagui pa kuweka kituo, wakubwa wadogo na wachanganya. Ushirikina, udangaji, sifa zake yeye. Kausha damu, ulewaji, sifa zake yeye.
Na saa hizi
Salama.
umeshindaje?
Kwema.
Kwema.
Vipi na wewe tena? Vipi? Mbona kaka hivyo?
Kazi yetu imekuwa kwa rahisi.
Rahisi kivipi na wewe ushaanza?
Mkalokaa pale yule. Ndio yule yule nilopaka kazi na mkaka kijamfuatilia.
Ndio yule au umefananishe?
Ndiye yule. Yule yule nikwambie vizuri.
Kwa pale ndio unapoishi.
Ndio pale anapoishi nani mkaka nini nimekutana naye pale kwake.
Wewe usijokuwa umechanganya mafaili wewe?
Si changanyi kweli tena shoga yangu nakuapia.
Kwa sasa tunafanyaje hapo?
Sasa hapo twende tu hivi. Ila lakini tumfuatilie maana pesa alonitajia mke wake ya moto.
Au tukaanze pale sasa hivi kazi yetu?
Sasa hapo nini? Sasa pale kapumzika. Ila tumsubiri ipo kwenye mishale mishale hivi anapita pita ndio tutamfuatilia hapo vizuri.
Sasa ila anaonekana handsome.
Acha tamaa wewe naye. Tamaa tu utakufa kilo 2 cheki.
Aksa basi twende tunapoenda kwenye ile danga sikaondoka bure.
Na kweli pesa tu sisi naye tutakufa.
Ila anaonekana handsome hadi la. Haya bwana.
Oh, ah, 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 Dunia simama nishuke.
Nimeona simu yako ukiwa umenipigia, lakini nikaona si vyema kila wakati kuja kuongelea pale nyumbani au kuja nyumbani. Nikaona bora nikutoe tuje angalau hapa, tuje tuongelee hapa, na nina imani neno ambalo nataka kuniambia ni zuri tu la Azizi. Hebu Niambie kwani jambo gani?
Ni kweli nimekupigia simu na maongezi na wewe. Maongezi yenyewe kwanza naomba unisamehe, maana najua nimekukwaza kwa muda mrefu tu. La pili, kwamba niliomba niongee na wewe kwamba nikupe jibu lako. Mimi hapa nimekukubalia baada ya kukaa, kufikiria, kuwaza, kwa naangalia una msimamo kweli. Kwa namna nyingine naweza nikasema labda una msimamo. Ungekuwa hauna msimamo usingenifuatilia muda mrefu, na ulikuwa mvumilivu.
Mimi kwanza nafurahi kwa kuniambia unanipenda, yani kwa mantiki hiyo kwamba kuanzia leo nitakuwa na wewe kwa ukaribu, ukiwa kama ndo mchumbangu rasmi sasa. Na nashukuru kwa kusikia hayo kwamba unanipenda. Mimi niseme tu kwamba tupo pamoja na mimi nakupenda sana Mama Mariam, nakupenda sana tena zaidi ya sana. Ninachosema sana hata Mungu mwenyewe anajua.
Sasa ila mimi ninachokuomba, si unajua nina mume?
Nafahamu sana.
Si unajua nina familia?
Hayo mimi nafahamu.
Sasa naomba heshima kwa mume wangu. Mume wangu mimi nampenda, nampenda, nampenda sana. Kwa hiyo sitopenda au sitofurahi nikiona wewe unamdharau mume wangu eti kisa mimi nimekukubalia wewe. Sitofurahishwa nikiona unadharau familia yangu kisa nimekukubalia wewe kwa kuwa ulimtuma kakaangu. Hilo sijapenda na sitalipenda likijitokeza. Kifupi tu nikwambie mimi nimekukubalia, nakupenda.
Mume wako nitamheshimu kwa heshima zote na sitoidharau familia yako. Mimi ni mtu mzima, najielewa na akili zangu. Kikubwa tu kwamba nasema nafurahi kwa haya yote ulioniambia leo. Na imani kabisa hayo unayoongelea yatakuwa sawa. Sitokwenda kinyume kabisa na hayo ambayo ulioniambia. Nakupenda sana Lazizi wangu. Ili niamini unanipenda, nipe basi japo mkono wako nikuchumu. Nipe mkono Lazizi, nakupenda. Mwah. Nakupenda sana. Tena sana. Nitakupenda leo mpaka mwisho wangu wa uhai. Nakupenda vibaya mno Mama Mariam. Sina mengi ya kusema zaidi ya kukushukuru kwa hili ulionifikishia. Asante sana Mama Mariam, nakupenda sana. Tutakuwa pamoja daima milele.
Nakupenda pia.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. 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 Oh, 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 ah, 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 mm.
Yaani saa hizi na jua kali hili kwenye vichochoro vipi udugu? Mbona sikuelewi?
Lipi nifanye, lipi niepuke?
Naambie lakini.
Poa, za kwako?
Nzuri, kumetokea nini tena kunitafuta leo?
Mi kama nilivyokuambia, natamani tu nimjue anayemfanya anakuwa vile. Anahangaika mpaka saizi.
Wewe unanitafuta ubaya wewe.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba.